Nilitekwa mnamo siku ya Jumamosi kuanzia ilikuwa mida saa 9 kamili usiku. Nilitekwa na gari nyeupe ikiwa imeandikwa UVCCM, akiwemo katibu wa mkoa Wambura na watu wake. Ilifika na kusimama mbele yangu na kusotesha kidole na kufungua mlango na kunivutia ndani ya gari. Baada ya hapo wakaanza kunipiga na Wambura akiwa akisema maneno kwamba wanamtukana na kwa nini namfanyia kampeni mbunge wa Musoma Mjini ambaye ni Vedastus Manyunyu Mathayo, na kuendelea kunipiga. Na kipindi anaendelea kunipiga nilikuwa nikilia nikiomba msamaha, lakini hawakutaka kunisikiliza. Wakawasha gari wakawa wanaenda na mimi wakiwa wanaendelea kunipiga. Kuendelea kunipiga, wakati tunarudi ndo nilipiga kelele kuwa jamani nakufa, ndo watu rafiki zangu wakatokea kuja kunisaidia. Baada ya kuja kunisaidia walishika mawe kufuatilia ile gari. Wambura akatoa oda kwamba gari isimame. Baada iliposimama akasema kwamba mumshushe. Baada ya kunishusha pale, huwa huku waliokuwa wamekaa mfulana huku pembeni yangu mkono wa kulia alinipiga buti na kunisukuma nje ya gari nikaangukia kwenye lami. Baada ya kufika ndio kuninyanyua na kuniweka pembeni na kupumzika kidogo na kunichukua kunipeleka nyumbani. Na ndio asubuhi yake nikasikia maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa na mpaka kuzimia, nikajikuta tu niko hospitali.
Anasema mimi nilivyosikia wanavyozungumza, wanasema ametekwa Jumamosi kuamkia Jumapili. Jumapili mimi nilikuwa na tukio la Senate mkoa, nimekuwa Musoma kuanzia asubuhi kwenye maandamano mpaka jioni nimeweza tukio hilo. Jumatatu nimekuwepo mkoa wa Mara, nikaenda wilaya ya Rorya, tulikuwa na ziara. Jumanne nimekuwepo Musoma, nikafuata na mwaliko wa huko nahitajika Dar es Salaam, makatibu wa mkoa na wenyeviti. Nimeondoka saa 2 usiku na basi ya International. Na sika leo nimefika Jumatano, nimetoka Juma ngapi hiyo? Jumanne, Jumatano nimefika kanilii Dar es Salaam. Alhamisi, Ijumaa ndio naona klipu za mtoto anapelekwa hospitalini, amepigwa, anasema kwamba nimemteka mimi. Kwa hiyo kama ingekuwa kuna ukweli wowote, kwa sababu mtoto ametekwa na alikuwa amenitambua mimi, na baada ya kumtoa pale barabarani wangepata polisi pale pale, wangeenda polisi, maana Jumapili mimi nilikuwa Musoma, ningekamatwa.